Salamu wapendwa, karibu tuandae bites ambazo ni rahisi sana kuandaa na unaweza ukatumia kama breakfast au chai ya jioni au wakati wowote ule utakaokupendeza wewe. Hivi ni viazi karai. Utachukua viazi vyako kama hivyo, utatia chumvi na maji kiasi, kisha utainjika jikoni na kuacha vichemke hadi viive. Vinaweza vikawa vimeiva na maji bado yakawa yamebakia, basi utachuja yale maji na kuacha viazi vyako vikiwa viko vikavu kabisa. Baada ya hapo utaviweka pembeni viendelee kupoa. Kisha utachukua pilipili ya unga au masala kama hivyo unavyoona hapo. Utachukua na juice ya ndimu au limao. Kisha utachanganya ile maji ya limao pamoja na pilipili kama unavyoona hapo. Hakikisha vimechanganyikana vizuri kama hivyo bila kuacha madonge madonge. Baada ya hapo utachukua viazi vyako na utavipasua vile upendavyo wewe. Unaweza ukapasua tu katikati na kisha ukapaka ule mchanganyiko wako wa pilipili pamoja na ndimu, au ukapasua sehemu nne. Inategemea pia na ukubwa wa kiazi, ni vile upendavyo wewe. Pia pilipili paka kwa kiasi kidogo sana, manake huwa inakuwa ikizidi inakuwa haipendezi. Na pia zingatia kama uko na watu wazima pia unaweza tu ukapaka. Ila kama ni kwa ajili ya watoto basi sikushauri upake pilipili kabisa, unaweza tu ukachukua hiyo ndimu ukajaribu kupakaza kidogo, kisha ukaendelea na process nyingine bila kuweka pilipili. Vitakuwa vitamu na vitapendeza na kuvutia pia. Kwa hivyo pilipili sio lazima sana. Baada ya hapo ukimaliza kupaka kama hivyo na vikawa hivyo, utachukua bakuli yako, utatia unga wa dengu. Unaweza ukatia turmeric au rangi ya orange au ya njano, kisha changanya pamoja na chumvi kiasi. Changanya mchanganyiko wako uwe kama hivyo, usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito. Baada ya hapo utainjika mafuta yako jikoni, hakikisha yamepata moto vizuri. Kisha utachukua vile viazi ulivyoviandaa pembeni kama hivyo na kuvitosa kwenye ule mchanganyiko wako, na baada ya hapo utaanza kuchoma kama hivyo. Ni rahisi sana kuandaa na unaweza ukatumia wakati wowote ule, kama bites wakati wa birthday au kitu chochote kile hapo nyumbani kwako. Ni vitamu mno. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu na kushare na mimi. Pia mpendwa, usisahau kulike, kushare na hata kucomment pamoja na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.